Nchi yetu umeharibika kwa namna ambayo haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Umeharibikaje mfumo wetu wa uchaguzi? Jambo la kwanza kabisa ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa nchi yetu. Ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa upande wa Zanzibar ni mfumo unaodhibitiwa na rais wa Zanzibar. Rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano ndiye anayeteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, na anawateua bila kulazimika kushauriana na mtu yeyote yule. Na wote hao anaowateua wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Anaweza akawaondoa kwa mujibu wa katiba. Rais anaweza akawaondoa wajumbe wa tume kwa sababu yoyote ile. Pili, wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi, katika majimbo yote ya uchaguzi ni wateule wa rais. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya nchi hii, wanaosimamia uchaguzi ni wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi watendaji wa wilaya, na wote hao ni wateule wa rais, na wanatumikia katika nafasi zao kwa mapenzi ya rais. Chini yao, chini ya wasimamizi wa uchaguzi, chini yao ni wale wanaoitwa katika sheria za uchaguzi wasimamizi wasaidizi, watendaji wa kata, maafisa mipango na watu wa aina hiyo. Na chini zaidi ni wanaosimamia uchaguzi katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Wote hawa kwa mujibu wa sheria ni watumishi wa serikali, na kwa sababu ni watumishi wa serikali, na wote wanaangukia katika mamlaka ya rais. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema wale ambao hawateuliwi moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya Muungano wanahesabika kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa niaba yake. Kwa wale wanaoingia katika vituo, wawe waalimu, wawe watendaji wa vijiji na kadhalika, kwa katiba ya nchi yetu wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya rais. Na katiba inasema kwamba rais ndiye mamlaka yao ya mwisho ya nidhamu. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuwafuta katika nafasi zao za utumishi kadri anavyopenda. Kuna mfumo wa uchaguzi ambao kutoka juu mpaka chini umedhibitiwa na rais. Na rais wa nchi hii kwa miaka yote tangu tumepata uhuru, tangu mwaka 62 tulipopata katiba ya jamhuri yenye rais mtendaji, rais wa nchi hii amekuwa ni mwenyekiti wa chama kinachotawala, mwenyekiti wa CCM tangu mwaka 77, na tangu mwaka 62 hadi 77 mwenyekiti wa tano. Katika zama hizi za vyama vingi, za chaguzi za vyama vingi, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuwa mara kwa mara ndiye mgombea urais wa chama chake, na ndiye anayeamua nani ahesabu kura, nani atangaze matokeo, nani aandikishe wapiga kura na kadhalika. Kwa maneno mengine, waheshimiwa wananchi wa Tanzania, mfumo wetu wa uchaguzi wote unatengeneza mazingira ambayo uchaguzi huru na wa haki hauwezekani.
Kwa sababu mmojawapo wa wachezaji wa mchezo huu wa uchaguzi, rais na mwenyekiti wa CCM, vile vile ni referee na anateua na malinesmen na anatengeneza kanuni za mchezo wenyewe. Kwa mfumo wetu haiwezekani kuwa na chaguzi huru na za haki. Na ndiyo maana ya haya ambayo tumeyaona tangu mwaka 2019, 2020 na mwaka jana Novemba 2024.